Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu mahali popote unanipata siku ya leo. Basi ninakukaribisha sana kwa ajili ya neno la siku ya leo na ninatumai kwamba Mungu wa mbinguni atakubariki. Wacha tuombe. Baba mfalme wa wafalme, asante kwa sababu ya wakati wa leo tunashiriki neno lako mfalme. Baba, naomba ukanitumie kama chombo ni kwa ajili ya watu wako. Naponena neno hili mfalme, ukaguse kila mmoja mfalme, walio Kenya na hata walio outside ni Kenya mfalme. Asante kwa ajili ya ukuu wako Bwana wa majeshi, jioni ya leo na asubuhi ya leo na mchana wa leo, kulingana Jehova Jire, kila mmoja anayenipata mfalme masaa haya mahali aliko, na wakabidhi wote mikononi mwako mfalme. Waabudiwe mtakatifu mwenye uwezo na mwenye mamlaka, kwa jina la Yesu Kristo mfalme. Na bariki neno hili tunaposhiriki, liwe la baraka na ushindi wako. Kila mmoja abarikiwe kwa jina la Yesu Kristo mfalme, tunaomba na hata na kuamini. Amen. Sema amina mahali uliko. Basi naomba ushare hiyo clip kwa ajili ya marafiki zako. Naomba pia uweze kufollow our page and also like and subscribe our channel on YouTube, na Bwana atakubariki na atakutenda mema. Na pia uko pale ungependa pia kufuatilia ibada zetu za ukombozi, naweza ukaenda pale kwa YouTube channel Maximum Grace TV, that's our channel, ni our church. Unaweza ukaenda pale ukatazama vipindi za ukombozi, na unapotazama basi pia chukua hatua ya kubata kubarikiwa. Basi tuingie pale kwa neno. Siku ya leo nataka kuongea the power of sacrifice, nguvu ya dhabihu. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 12 kuanzia pale 25 inasema hivi: baadaye mfalme Yeroboamu akaujenga upya mji wa Sekemu kwenye mlima wa Efraimu, akakaa huko. Kisha akaenda akajenga mji wa Penueli. Ndipo Yeroboamu akaanza kufikiri fikiri, sasa ufalme utarudi kwa jamaa ya mfalme Daudi. Kama watu hawa wataendelea kwenda kutabikia katika nyumba ya mfalme Mwenyezi Mungu huko Yerusalemu, mioyo yao itamgeukia bwana wao Rehoboamu mfalme wa Yuda, nao wataniua mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. So mtu wa Mungu, ningependa tuweze kuongea na wewe kupitia neno la Bwana siku ya leo. Maandiko yanasema ya kwamba Jeroboam ambaye alikuwa ni mfalme katika Yuda, maandiko yanasema ya kwamba naye yule mfalme akajenga mahali ambapo kulikuwa kunaitwa Sekemu, kisha akajenga mahali kulikuwa kunaitwa Penueli. Hiyo ni mji aliyochenga, na akafikiria kwamba watu hao wakiendelea kutoa dhabihu katika mji wa Yerusalemu, basi wataniua mimi, ufalme huu utaenda katika nyumba ya Daudi mfalme. Kwa hivyo alijua kwamba utaenda kwa Jeroboam, maana alikuwa mwana wa Daudi. So Jeroboam mtoto huyu ni wa Solomon, na yeye anajua siri iliyo katika kutoa dhabihu. Na ndio maana ikasema ya kwamba akafikiri fikiri, akajua watu hawa iwapo wataendelea kutoa dhabihu zao kwa ajili ya madhabahuni mwa Mungu, madhabahu yaliyo mazuri, basi hapa hawa watu ndipo wataniua mimi, na ufalme huu utarudi kwa nyumba ambayo ni ya Daudi, ambao ni mtoto wake anaitwa Rehoboam. So sacrifice ama dhabihu, mpendwa, unapotoa dhabihu hautoi ni kwa ajili ya kusaidia mchungaji. Unatoa dhabihu ukijua kila ambacho unachokihitaji kwa Mungu. Na ndio maana tunaona maandiko yanasema ya kwamba Yesu alitolewa dhabihu ya thamana Kwa ajili yangu mimi na wewe tuokolewe kutoka kwa utumwa wa dhambi. Dhabihu. Yesu mwenyewe alitolewa dhabihu. Na maana inasema kwamba tulinunuliwa kwa dhamana ya mwili wa Yesu Kristo. Kwa hivyo tuliinuliwa kwa ajili ya dhamana ya damu ya Yesu na mwili wake, kwa sababu yeye mwenyewe kutolewa dhabihu mwili wake. Kwa hivyo na wewe iwapo unahitaji ukombozi kwa ajili ya ndoa yako, unahitaji ukombozi kwa ajili ya watoto wako, unahitaji ukombozi kwa ajili ya huduma yako, unahitaji ukombozi kwa ajili ya jambo fulani, unahitaji mpendo, ujue kwamba ninatoa dhabihu kwa ajili ya kukomboa. Kama wakati huu ni wakati ambapo watoto wanarudi shule. Hii wiki ni wiki ambapo watoto wanarudi shule. Wengine watarudi hiyo wiki ijayo. Je, wewe kuna dhabihu umetoa kwa ajili ya kukomboa watoto wanapoenda pale shuleni, wasiende wakajiunga kwa nguvu za giza? Maana kuna wengine ambao wanakuta kwamba wanaenda wanakutana na watoto ambao wengine ni madevil worshippers, wanakutana wengine ni Freemason, merchant. So wanawaingisha katika ile mambo ya ushirikina. Kuna siku moja ambayo nilikuwa naombea msichana mmoja ambao anaenda pale akakutana na wasichana kule shuleni. Sitaitaja ni shule gani. Na ile shule walikuwa ni shule ambayo ni ya wasichana, ya girls peke yake. Lakini pale girls kuna wale ambao wanaitwa wa kufanya msichana na msichana wanaoana, lesbian. Sasa akawa anaye anaambiwa afanye hivyo, lakini yeye akakataa. Alipokataa alianza kuanguka sasa kifafa, kwa sababu wazazi wanapeleka watoto shule lakini hawajui wanayekutana na wao ni kina nani. Tunafanya kazi, hatujui tunayokutana na wao kazini ni kina nani. Tunafanya biashara, hatujui tunayokutana na wao kwa biashara ni kina nani. Tunaishi, hatujui tunaishi na wao ni kina nani. Tunafanya injili, hatujui injili tunafanya tunakutana na kina nani. So Yeroboamu alijua siri kwamba watu hawa iwapo wataendelea kutoa dhabihu zao kwa nyumba ambao ni Yerusalemu, ambao ni madhabahu mazuri, basi hao watu mioyo yao itageuka, itamgeukia Mungu wao, nao wataniua mimi na ufalme utarudi kwa Rehoboamu ambao ni nyumba ya Daudi. Kwa hivyo, kwa nini hakusema kwamba watu hao wakiendelea kuja kanisani wataninyang'anya ufalme? Lakini asema vizuri, wakiendelea kutoa dhabihu kwa nyumba hii, basi ndio ufalme huu wataniua mimi, watachukua kwa nyumba ya Daudi. So my brother and my sister, unapotoa dhabihu unakomboa maisha yako. Unapotoa dhabihu unajikomboa kutoka kwa madeni. For example, ukiona kuna kitu ambacho unaombea na kile kitu ambacho unakiombea bado kinarudia ile shida ile ile. Yaani unakuta kwamba uliombea for example utolewe kwa deni, bado uko na madeni bado. Unaomba upone, bado unagonjeka. Unaomba huduma inuke, bado inuki. Unaomba biashara inuke, bado inuki. Unaomba ndoa ipate amani, bado ipate amani. Unaomba watoto wapite mtihani, bado hawapiti mtihani. Unaomba safari yako iwe nzuri, bado ndio unapata ajali. Yaani kuna jambo fulani mpendwa unalotaka kulifanya lakini ulifanya. Unakuta unataka kujenga lakini haujengi. Unajaribu kutafuta kazi, haupati kazi. Basi inamaanisha ya kwamba kuna mahali ambapo kumefungika. Na inahitaji basi ujue kwamba unahitaji utoe dhabihu kwa ajili ya kupata ukombozi ya ile kitu ambacho unataka. Kama unahitaji ukombolewa kwa madeni, basi inahitaji ya kwamba ujue ninahitaji kutoa dhabihu. Unahitaji uongezewe mshahara kazini, basi inahitaji ujue mpendwa, ni lazima utoe dhabihu. Kwa sababu ya kwamba wakati Mungu alitaka kutukomboa kutoka kwa utumwa wa dhambi, alimtoa mwanae wa pekee ili kila mtu amwaminie. The book of John chapter number 3 and verse number 16, ya kwamba yeyote aaminie asipotee bali apate uzima wa milele.
Sasa ni vyema mpendwa ujue kwamba kila mmoja wetu ni lazima tujue kwamba tunahitaji kwa ajili ya kukomboa jambo fulani mpaka tuweze kutoa dhabihu. Kuna siku moja mtu mmoja ambao ni mtumishi wa Bwana alinitazama katika media nikihubiri kuhusu hii injili na kuhubiri siku ya leo. Na akaamua akatoa dhabihu yake. Baada ya kutoa dhabihu 2 weeks on the line, alipewa, si ninaweza hitaji, maana alipewa zaidi kila alichonipatia. Alinipatia kimoja, alipewa vitu vitano kwa wakati mmoja. Alipewa laptop, akapewa kamera, akapewa video capture and na vitu vingine pale. Alipokea na hakukuja, alinitumanishia. Naye kwa sababu ya hiyo alitoa kwa kujitolea. Jana alikuwa ananiambia, man of God, nilipanda siku ile kwako na nimeona Mungu amenitendea, tena nataka kupanda nyingine kwako. Sasa ni vyema unaposikia injili hii mpendwa, usije ukaichukua kawaida. Huyo ni mchungaji, ni reverend na anapanda dhabihu kwangu. Si kwamba mimi najua kuomba sana, but there is the grace God ambaye amenipa. Na ndio maana nakuhubiria sana injili ya kutoa. Na neema Mungu amenipatia. Unaweza kuwa wewe labda ni mchungaji unanitazama. Unakuta kuna mahali ambapo umekwama. Basi inaweza ikakuwa kwamba mpendo, unaweza ukapanda mbegu yako ama dhabihu yako hii madhabahu, kumbe ikawa ndio ya kufanikisha. Unaweza kuwa wewe ni mwimbaji unanitazama. Najua kwamba hii station iko na waimbaji wengi sana. Kuna waimbaji sana kwanza katika hii station. Unaweza kuwa wewe ni mwimbaji, unaimba nyimbo zako, lakini zikienda sokoni zinachukuliwa na wakora. Unaimba nyimbo asinunuliwi, yani hasina matokeo kwa maisha yako. Basi unaweza ukamtolea Mungu dhabihu kwa ajili ya favor ya Mungu. Kamwambia Mungu, natoa dhabihu kwa ajili ya huduma yangu. Labda wewe ni mhubiri, huduma iendi, imekwama. Basi unahitaji utoe dhabihu kwa yule aliye ambao si kwamba hujui kuomba, unajua kuomba, lakini huwezi ukajipatia dhabihu. Mimi siwezi kujipatia dhabihu. Wakati mwaka ulikuwa unaanza, mimi nilipigia mtumishi mmoja, hata by the way sijaimkuta, sijaimuona live to live, nilimuona live kwa online. Sijaimuona one on one hivi. Lakini nikaona kuna kitu moja ambao niliona. Nikasema hapana, huyu man of God ninataka nipande mbegu kwake. Nikamtumanishia kitu alikuwa anahitaji. Nikasema ninapanda mbegu, si kanisa langu na si branch yangu na hata hatukuna ushirika kwa huduma. But nilitaka nipande kwa ajili ya sacrifice, kwa ajili ya huduma huu. Maana nahitaji Mungu anipatie partners kwa ajili ya hii madhabahu. Kwa hivyo nilitoa kwa ajili ya kupata partners. Na wale watakaye partner hakuna mtu atakosa hata siku moja. So, kuna vitu mpendwa unahitaji in your life. Kuna kitu ambacho labda ni nyota yako. Maana huyu mfalme anajua watu wakitoa dhabihu wataninyang'anya ufalme. Na wewe kuna kitu ambacho hutaki unyang'anywe mpendwa. Ila kubidi ya kwamba umtolee Mungu dhabihu kwa ajili ya kulinda hiyo kitu. Labda ni gari, nahitaji uilinde kwa ajili ya dhabihu. Labda ni shamba, uilinde kwa ajili ya dhabihu. Labda ni watoto. Labda ni kazi. Labda ni biashara, unahitaji uilinde kwa ajili ya dhabihu. Unajua kwa nini watu wengi biashara wanafungua wakifunga? Kwa sababu hawajui kulinda na dhabihu. Wengine kwani wanaachiliwa kazi wanafutwa kesho? Kwa sababu hawajui kulinda na dhabihu. Ukipata kazi, itolee dhabihu. Ukipata biashara, itolee dhabihu. Ukipata ndoa, itolee dhabihu. Ukianza huduma, itolee dhabihu. Do you know, mpendwa, dhabihu. Maandiko yanasema ya kwamba Yeroboamu alijua watu wakiendelea kutoa dhabihu. Tusikie, wacha tusome hapo tuendelee Biblia inasema. Verse number 20 27 inasema kama watu hao wataendelea kwenda kutabika katika nyumba ya Mwenyezi Mungu huko Yerusalemu, mioyo yao itamgeukia bwana wao Rehoboamu mfalme wa Yuda, nao wataniua mimi. Kwa hivyo moyo wa mtu umeunganishwa na sacrifice. Na ndio maana wakati Mungu anataka kutuokoa kutoka kwa utumwa wa dhambi, inabidi atoe sacrifice ambaye ni mwana wa pekee, maana alikuwa anataka kukomboa mioyo. Kwa hiyo mioyo yetu iliungana na ile dhabihu ambayo ni ya mwana ambao Yesu Kristo. Kwa hivyo naye Jeroboam alitoa dhabihu Lakini akijua kwamba hawa watu wasiende kutoa kwao. Nitakuonyesha mahali Jeroboamu anarudi anatoa yeye mwenyewe. Na anasema kwamba anaamua anatoa mwenyewe dhabihu. Na anasema kwamba hawa watu toeni hapa dhabihu. Kuna madhabahu unaweza ukatoa dhabihu madhabahu mabaya mpendwa. Badala ufanikiwe unafilisika. Kwa sababu is weak altar, haina nguvu. Na kuna mahali unatoa, kuna siku moja pastor mmoja alikuwa my friend tu. Na siku moja ikafika, sijui alifikiria nini. Kaniambia, unajua man of God, wewe ndio unafanyanga deliverance. Na mimi nataka kupokea hiyo kipawa cha deliverance. Kamwambia kuja kanisani. Akaniambia nakuja. Akakuja akanibariki na mahindi. Wakati ule wa COVID-19 ilikuwa inaanzia. Na pia akaniletea kitu kilikuwa kinaitwa pumpkin. Akanibariki nayo. Baadaye akaniambia, man of God, naomba tu ukuje kwangu. Mimi sina kupisha, nikaenda. Nilipoenda pale, kabada ameweka maharagwe, ameweka mahindi, amepanga tu. Kanibariki nazo, kaniambia mimi nimekuitia hizi. Na nataka uniombee Mungu anibariki na anipe neema uko nayo. Nami Mungu hajanipa hiyo neema ya kunyang'anya, kuombea watu, kunyima watu vipawa. Nataka watu watumike zaidi. So mimi nikamwombea. One month later alikuwa na gari. Gari hata sijui inaitwa aje. Hii gari inakuanga na miguu na nini? Inakuanga na milango miwili. Hii iko na nyuma hapo sijui inaitwa, sikumbuki vizuri inaitwa aje. Jua sijanunua gari lakini nitanunua nitajua majina yao. Sasa hiyo gari ni ile inakuanga na milango hapa katikati. Milango miwili, hii kule ya mbele na ingine. Alafu pale nyuma kuna kaanga na kasehemu unaweza ukaweka vyakula na nini na vitu zako pale. Sijui yako gari kanaitwa aje. Gari kubwa tu. Alibarikiwa na hiyo, na si kanisa ilinunua, maana alikuwa hata ana washirika, alikuwa na washirika 12 wakati huo. Lakini mtu mmoja alitumwa akamletea gari na akampatia shamba ya kulima 7 years bila kulipa kitu. Sasa wewe mpendwa, inahitaji utoe dhabihu ili vitu zako ziachiliwe zingine. Kuna vitu ambao zinahitaji utoe dhabihu ili uachiliwe nazo. Lakini ukikosa kutoa, kuna vitu ambao utawaifikia. So pale maandiko yanaendelea kusema, because naona time yangu inaisha. Basi baada ya kusauliana na wengine, akatengeneza sanamu mbili za dhahabu. Kisha akawaambia watu, enyi watu wa Israeli, hii ndiyo miungu yenu iliyowatoa katika nchi ya Misri. Hakuna sababu ya kwenda Yerusalemu, dhambikia huko. Akaiweka sanamu moja mchini Betheli na ya pili mchini Dani. Nilo hilo neno hilo likawa dhambi, maana watu waliandamana kwenda kuzitabikia sanamu hizo huko Betheli na Dani. Kwa hivyo unaona kwamba mpendwa, Yeroboamu anajenga madhabahu mengine ili watu watoe dhabihu mahali pale, akiwaambia kwamba hii ndio ile miungu iliyowaokoa, iliyowasaidia kule Misri. Kwa hivyo alikuwa anawapoteza watoe dhabihu kwa madhabahu yake, sio madhabahu ya Mungu. Leo hii kuna makanisa katika nchi yetu ya Kenya na katika all over the world. Kuna makanisa mengi, mengi sana. Lakini si yote yaliyo na Mungu wa ukweli. Sio yote yaliyo na Mungu ya ukweli. Yule kanisa ingine sijui ni kanisa ama ni vitu za kuharibia makanisa. Mimi sijuangi, unajua kitu naona live Facebook, mimi sijui kama ni ya ukweli. Ati pastor anapiga wanaume kwa kichwa. Ba! Mbona mchao? Mbona mchao? Mbona mchao? Amuone hao wasichana wanawapiga makofi. Hiyo ni maombi kweli? Na mwanaume ainui kichwa, ameweka chini hivi. Anapigwa, mbona hujaoa? Maana miaka yake imeenda, ako na 40 years hajaoa. Anapigwa makofi ndio pepo zingine zitoke kwa makofi. Lakini mtu anahitaji atoe sacrifice. Maana kuna watu wengine mmechelewa kuolewa, wengine mmechelewa kuoa. Mnahitaji wapendwa mtoe dhabihu kwa ajili ya kuvunja hiyo madhabahu. Mnahitaji kutoa dhabihu kwa ajili ya mume unataka. Unahitaji utoe dhabihu kwa ajili ya mke unataka. Wewe ni nini ambacho unataka siku ya leo Mungu akutendee mpendwa? Inahitaji bado ujue ya kwamba nahitaji kutoa dhabihu kwa ajili ya hii madhabahu. Na ndio maana nikasema kwamba Yeroboamu akajenga madhabahu mchini Betheli na ingine Dani, ili wale watu wasiendelee kutoa Yerusalemu dhabihu. Kawaambia hii ndio miungu iliwasaidia. Kwa hivyo aliwazuia wasiende madhabahu yaliyo mazuri, ili waendelee kukaa katika madhabahu yasiyo na maana, madhabahu ambayo yako ya vifungo, madhabahu ambayo yabarikiwi, ili wasije wakachua siri yakamua. So my brother and my sister, Dhabihu inakupatia chochote unachohitaji. Dhabihu inakupatia chochote unachotaka. Yaani ukitaka chochote maishani mwako inakupatia. Dhabihu ni njia, mpendwa, ya kuweza kukutana na Mungu. Maana maandiko yanasema ya kwamba naye usimame kwa dhabihu yako. Mungu ndiye atuokoe. Alitoa dhabihu. Exodus chapter number, tuende pale Exodus chapter number 20:24. Exodus 20:24 inasema hivi, tusome na wewe. Enyi mtanijengia madhabahu ya udongo ambayo juu yake mtanitabikia kondoo zenu na ng'ombe zenu kama sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, mahali popote mtakapo wakumbusha watu jina langu, papo hapo mimi Mwenyezi Mungu, mimi mwenyewe nitawaachia na kuwabariki. Kwa hivyo tunaona wapendwa, neno hili Mungu anasema kwamba katika madhabahu yake tutakapomtolea dhabihu zetu za kondoo na mbuzi, sadaka za amani, sadaka za kuteketezwa, hapo ndipo atashuka ili atubariki. Kwa hivyo ndio tubarikiwe. Basi wapendwa, ni lazima tujitolee dhabihu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba wapo mahali ambapo mtakumbusha jina langu, hapo ndipo mimi nitashuka, mtakaponitolea ng'ombe zenu na kondoo zenu kama dhabihu ya kuteketezwa. So my brother and my sister, kama hujawahi toa dhabihu, basi mwaka huu 2023, basi jaribu kutoa dhabihu, uone kile Mungu atafanya. Na Mungu wa mbinguni atakubariki. Na Mungu wa mbinguni atakupatia kile ambacho unataka. Maana anasema kwamba nitawabariki hapo, atashuka hapo. Mpendo, wewe unatoa dhabihu yako wapi? Labda wewe unatazama kutoka nchi za nje. Una dhabihu yako unaitoa wapi? Dhabihu yako unaitoa katika madhabahu gani? Basi hayo madhabahu ndio yatakutetea. Lakini kama hutoi dhabihu, labda uko Kenya, hautoi dhabihu, uko ng'ambo, hautoi dhabihu, uko outside ni Kenya, abroad, hautoi dhabihu, basi madhabahu yako ni gani yatakao kutetea? Mimi naomba mpendwa, ninapomaliza ibada ya siku ya leo, nikwambie ya kwamba ni vyema ujue jinsi ya kutolea Mungu dhabihu. Angalia madhabahu yaliyo sawa, tolea Mungu dhabihu yako mahali pale. Komboa watoto wako kupitia dhabihu. Komboa kazi yako kupitia dhabihu. Komboa maisha yako kupitia dhabihu. Tukomboa biashara yako. Komboa masomo yako ya watoto wako. Komboa hata afya yako. Kombolewa kutoka kwa madeni kupitia dhabihu ile ambayo utakayetoa. Mwaka huu mpendwa ni mwaka ambao Mungu atakumbuka watu wake na mwaka wa kurejeshewa. Lakini ni vyema ujue kwamba ni wale ambao watakayekuwa tayari kwa ajili ya kumtolea Mungu dhabihu. Basi nimemalizia hapo, nataka tuingie katika sifa. Nataka ni tuombe. Na ninataka nikuombe mpendwa uko pale. Nasikia kwamba ninakubariki na ungependa usimame na kazi ya Bwana, basi ni support kwa ajili ya kununua vyombo. Nahitaji speakers, nahitaji kwenda crusade, nisaidie na vyombo na Mungu atakubariki. Nahitaji mixer, nahitaji kamera pia kwa studio, maana nimepata laptop sasa. Sasa unaweza ukanibariki na kamera. Kwa pale unaweza ukanibariki na kamera ama speaker, kila ambacho ungependa kusupport kazi ya Bwana. Basi namba ya simu umewekewa hapo ambayo ya 0717 358579. Unaweza ukatumia hiyo namba kwa kutuma sadaka yako na Bwana atakubariki. Ngoja tuombe. Baba Mungu mwenye uwezo, nakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Watu wako wamesikia neno hili Baba kuhusu dhabihu. Baba, mwaka huu ni mwaka ambao Bwana ulisema utakumbuka watu wake. Baba, na Jehova Jireh zaidi ya yote utawarejeshea. Naomba Jehova Jireh ukawakumbuke watu wako wanaotii sauti yako na neno lako Mfalme, ambao umenituma katika studio hii Baba, kupitia Facebook Live, kupitia katika YouTube. Baba, wakabarikiwe katika jina la Yesu. Naomba Bwana kwa ajili ya wote watakayejitoa kukuwa partners kwa ajili ya sacrifice Bwana kulipa nyumba hii Baba, wasiwe wa kawaida. Naomba baraka zako siwe juu yao. Naombea director wa hii station Baba, ukambariki na watoto wake pamoja na jamii yake kwa ujumla. Naombea watendakazi wa hii studio Baba, wabariki na watende mema. Naombea mashabiki wote wanaofuatilia vipindi zetu Baba, wabarikiwe na wainuliwe milele kwa jina la Yesu Kristo Mfalme tunaomba na hata na kuamini. Amen. God bless you. Kanisa ni Maximum Healing Outreach Ministry. Nami ni Apostle Daniel HM kutoka Mombasa hapa Mshomoroni. Hapo ndio tunapatikana. Tunakaribisha ibada zetu za asubuhi saa 12 mpaka saa 2, na tunakaribisha ibada za jioni kuanzia saa 10 mpaka pale mwendo wake ni wa saa 1. Na ibada ya Sunday tunaanza saa 1 Karibu mtu wa Mungu mpaka pale Mungu masaa anaturuhusu tuweze kukaa katika nyumba ya Bwana. Njoo tubarikiwe. Tunapomaliza tuingie sifa. Bwana abariki maisha yako. Solom, tutoe sadaka zetu tunapoingia katika sifa. Tuingie. God bless you. Solom.